Makosa machinga nafasi kakosa.
Hatimaye Harmonize Boy from Mtwara, Konde Boy, ameamua kuzungumzia kuhusiana na tuzo ambazo zilifanyika weekend iliyopita, tuzo za TMA, yani Tanzania Music Award, na Harmonize aliweza kushinda katika kipengele cha Best Song of the Year, wimbo wake wa Single Again, yani wimbo bora wa mwaka Single Again uliweza kuchukua. So Harmonize hakuweza kuhudhuria katika ugawaji wa tuzo hizo, na hatimaye alikuja mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Malaika akiwa na chawa maarufu sana nchini Tanzania, si mwingine ni Mwijaku. Waliweza kwenda pale stejini kupokea tuzo ya Harmonize. So kukawa na sintofahamu nyingi sana katika mitandao ya kijamii kuwa kwa nini Harmonize alimtuma Malaika akampokee tuzo yake ya wimbo bora wa mwaka. So watu wengi sana waliweza kushangaa kwa nini Harmonize amefanya hivyo. So au ndo kutupa message kuwa sasa yupo na Malaika. Kama na kumbukumbu nzuri, wiki iliyopita niliweza kufanya content ambayo inahusiana na Harmonize akiwa na tetesi za mahusiano na Malaika, lakini dhahiri shairi kuwa Harmonize kwa sasa yupo na mahusiano na yupo na Malaika. Dhahiri shairi kuwa Harmonize kwa sasa anamiliki Malaika kutokana na videos ambazo zitrend sana katika mitandao ya kijamii. So Harmonize kupitia Insta story yake ameamua kuweka ujumbe hapo ili kuwatoa hofu au kutoa vile vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanaviwaza kuwa Harmonize huenda yupo na Malaika. So Harmonize alianza kwa kuandika hivi kupitia Insta story yake: kidogo cha mwenye haki, nimeziona tuzo zangu tatu za TMA. Akaweka emoji ya kushukuru, ila hii moja bombo crack, akaweka emoji mbili za kucheka hapa, akasema very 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 presentable kama TMA wameniziba mdomo, akaweka emoji hapo ya kuziba mdomo hapo. Hii nchi imenikalia sana, akaweka emoji zingine za kucheka. Sasa nimekaa zangu na waza hizi mbili nazipataje, maana moja hanayo mwanangu Steve. So hayo ni maneno ambayo Harmonize aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa yeye Harmonize ameshachukua tuzo moja, lakini tuzo mbili zipo na mwanangu Steve. Sijui Harmonize hapa alikuwa anamaanisha nini. Kiufupi ni kwamba hii kutokana na kile ambacho kiliendelea katika usiku wa tuzo za TMA, Malaika kuweza kumchukulia tuzo imekuwa imeenda viral kinoma noma. Ndio maana Harmonize hapa kaandika very very presentable, akimaanisha kuwa hiyo tuzo ya nne ya tatu imeenda viral kinoma noma. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Ciao.